Naomba wafukuze hawa watu kilingeni kwako.
Wewe ni nani? Na kwa nini unazungumza hivyo?
Kazi uliyopewa ni kubwa kuliko uwezo wako. Nakushauri achana na hawa watu.
Niko hai tena. Aha. Kumbe Rozari ndo ilinisaidia. Koti langu Pamula amechukua na viatu vyangu. Huyu mzimu Pamula. Mwanzoni alianza na RK, kabeba viatu vyangu. Sasa hivi amechukua na vya kwangu. Sasa kama nginja nginja, sina Rozari bana. Utanielewa wewe kenge bulu, nakufuata huko huko. Aha. Yaani amechukua viatu vyangu, kaacha vya kwake. Sasa subiri. Sijakuwa ni baba kishoka huyu. Ngoja. Rozari. Na mapigo ya moyo yanadunda hivi. Moyo calm down. Toto. Safe and sufficient. Kuja hapa. Kazi na dawa.
Sikiliza. Mimi nina uhakika yule demu alikuwa akimpenda lakini muda mrefu tu. Wala usiwe na shaka eti kwamba atakuwa amechukuliwa na mzimu. Mimi naamini atakuwa ameamua kukaa na RK.
Kwa hiyo tunafanyaje? Tunaachana naye au inakuwaje?
Tuachane naye tu. Nikimfuata atajikuta mwamba sana. Atajua kama mimi nampenda sana. Tumwache pambane na hali yake. Alafu sisi tuenzetu tukajaribu ile njia niliyokuambia.
Ila unajua njia yako haina uhakika kabisa.
Hiyo niliyokuambia mzee ni uhakika. Ikifeli na hiyo, hata mimi mwenyewe nitaenda kujitoa mwanga.
Sawa, waambie basi tuondoke.
Sawa.
Kuna mfuko mweusi upo kwenye mchaga wako wa kitanda.
Ambao ni dawa uliopewa. Ile dawa ni nuksi kubwa sana kwako, na inabidi ukaichukue uilete hapa.
Vipi, ameshakupa maelekezo?
Tuondoke.
Mbona kama umekasirika? Amekwambia nini kwani?
Huyu mganga wako ni muongo sana. Eti ananiambia ile dawa inaonikinga mimi kila siku ni nuksi kubwa kwenye maisha yangu.
Nisikilize nikwambie mume wangu, huyu mganga anakwenda kumaliza tatizo lako, na ndio maana akakwambia hivyo. Usimuone mjinga, yaani huyu mganga ni hatari na ana uwezo mkubwa sana.
Ile dawa niliambiwa ikitokea nimeitoa tu muda wowote nakufa.
Usijali mume wangu, yeye anajua nini anachokifanya. Wacha nikaongee naye, nisubiri hapa nakuja. Sasa naona ni kama analeta ubishi. Hakuna dawa yoyote ya kumpumbaza kidogo ili sisi tuendelee na zoezi letu.
Shika hii dawa uende ukampulize nyuma ya mgongo wake.
Hapa sasa sawa, kazi itakuwa imekwisha. Ila hakikisha mganga, hii kazi inakamilika.
Ondoa shaka, lakini inabidi ukaifanye leo leo, kwa sababu mganga wake amekuja kunipiga mkwala hapa. Mimi simuogopi, maana uwezo wake ni mdogo sana, hawezi kunifanya chochote kile.
Sawa, nakuamini.
Aha, kumbe umekuja kukaa huko eh? Sasa subiri.
Mimi nimemshangaa sana mume wako na sijui amepatwa na nini.
Labda tu nilikuwa naomba umsaidie, maana naogopa sije akapata matatizo makubwa.
Sio matatizo. Mume wako kama atakubali kuendelea kurubuniwa, basi ni lazima atakufa.
Mganga, naomba unisaidie. Nampenda sana mume wangu na sitaki kumpoteza.
Kabla ya wewe kuja kumwombea msaada, alikuja kwangu kuniomba ili niweze kumsaidia, na mimi nilimpatia kinga kwa ajili ya kumlinda na ule mzimu ulikuwa ukimwinda kila siku. Sasa kama yeye ameamua kwenda kwa mganga mwingine, mimi sitakuwa na njia nyingine ya kumsaidia.
Naomba msaada wako kwa mara nyingine mganga. Nipo tayari kutoa kiasi chochote cha pesa utakachotaka. Naomba umsaidie kwa mara ya mwisho.
Sawa, nimekuelewa. Ngoja nitajaribu kulifanyia kazi.
Huyu mtu ameanza kunitokea tena, au nimekosea masharti? Ulikuwa wapi?
Hilo swali labda nikuulize wewe. Ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini guest?
Mimi nilikuwa guest.
Baby, uko wapi sasa? Mbona unachelewa?
Kwani kuna nini?
Inabidi uwahi haraka tuondoke. Na kingine usichokijua ni kwamba mke wako ameshajua ukweli. Sasa ukiendelea kuchelewa.
Nakuja sasa hivi, nakuja.
Chukua. Chukua. Ladies first. Waanze wanawake kwanza, ili lolote likitokea la kutokea, sisi tutajua tunawasaidiaje.
Kwa nini tusianze sisi?
Hujasikia nilivyoongea?
Sawa. Lakini bora tungemuuliza RK kwanza ili tupate uhakika wa hii njia ambayo tunataka kuitumia.
Tatizo lako sasa hivi ushaanza kumwamini RK. Sijui na wewe amekuloga.
Vipi tena? Kulikoni?
Amna. Mimi mwenzako nimezidiwa.
Umezidiwa? Kwani unaumwa?
Simaanishi kuumwa. RK, wewe ni mtu mzima, ushanielewa nini nataka.
Poa. Sio kesi, fanya vile unavyotaka.
Funga. Twende. Twende.